Bariki. Amen, amen. Nafasi hii basi nitusikize neno lake Bwana. Nataka tuingie kwenye Biblia zetu kitabu cha Warumi 15, Romans 15. Romans 15 starting from verses 1. Praise. Hapo ndipo tutakapopata ujumbe ambao nilio nao. Kitabu cha Warumi, Romans chapter 15 from verses 1. Warumi 15 mstari wa kwanza. Naomba msomi lugha ya Kiswahili tafadhali tusomee mistari hiyo ya kwanza miwili ili tukaweze kuendelea.
Warumi 15 mstari ni wa kwanza inasema, basi imetupasa sisi tulio na nguvu kuuchukua udhaifu wao wasio na nguvu, wala haitupasi kujipendeza wenyewe. Kila mtu miongoni mwetu na ampendeze jirani yake, apate wema akajengwe.
Amen. Bwana apewe sifa. Kichwa cha ujumbe wangu ni responsibility to God's will. Responsibility to God's will. Mapenzi ya Bwana, mapenzi yake Bwana. God's responsibility to God's will. Mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Mistari hiyo imetangulia na nataka tuiangalie kwa kina. Ni vizuri kuelewa mapenzi ya Mungu kwetu sisi wanadamu. Mistari hiyo ina jambo inakuongelesha wewe na mimi ambaye tuko hapa, na inatuonyesha kuwajali wengine, kuwawaza wengine, kuwachukulia wengine vile walivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka akirudia mstari ile usikie katika hali ile Mungu anayotuzungumzia kupitia kinywa cha mtumishi wake Paulo, maana ndiye mwandishi wa maandiko hayo. Usikie anasema nini Paulo kwetu mimi na wewe.
Biblia inasema, basi imetupasa sisi tulio na nguvu
Inatupasa sisi tulio, inatupasa sisi tulio means wewe uliye na nguvu,
na nguvu na nguvu kuchukua udhaifu wao wasio na nguvu.
Simamia hapo. Inatupasa
Imetupasa sisi tulio na nguvu na nguvu kuchukua udhaifu wao wasio na nguvu.
sisi tulio kuchukua udhaifu wao wasio, meaning tuna majukumu juu ya wenzetu. Wakati wengine hawana nguvu, wakati wengine hawana matumaini, tunafaa kuwapa matumaini. Bwana Yesu apewe sifa. Hatufai kujivunia ama kujua kama sisi ndio tulio na nguvu kuliko wengine. Maandiko yanasema kwamba tuwachukulia wengine. We care for others. We take the responsibility to our brothers and our sisters who are weak. When you find your brother or your sister or your neighbor and anybody who is weak or not strong enough, ama kuna maeneo ana udhaifu mwingi na hana uwezo, si wakati wa kumzungumza ama kuona makosa yake, ni nafasi Mungu amekupatia kumwinua aliyo chini. Bwana apewe sifa. Tunapolichukua neno la Mungu kwa njia hiyo, kila mmoja atapata nafasi, kwamba hata walio wadhaifu wana nafasi katika nyumba. Wewe uliye muombaji sana na unaendaga na unaweza kufasta siku nyingi na mwingine hawezi, pia mchukue kwa udhaifu wake, ili ukaweza kumsaidia kufika mahali ulipofika. Maana hata wewe ulipokuwa ukianza haukuanza huko. Praise the Lord. And this is why I want you to be your brother's keeper. Say, my brother's keeper. Nafaa kwa mimi pia kuchukulia ndugu yangu aliye mdhaifu, kumsaidia kwa udhaifu wake. Sisi wote wapendwa hatutoshani. Hapana, hatutoshani. Kuna watu walio na nguvu kuliko wengine. Kuna wengine ni werevu kuliko wengine, na wengine pia wamesoma kuliko wengine, na wengine hawakusoma, wengine ni matajiri kuliko wengine, na wengine pia ni maskini kuliko wengine.
Katika udhaifu ule unaona wengine, kubali kuwa sehemu yao, kuja kuwainua ili pia wakaweze kufaulu. Hii ndio kazi ilifanya Kristo aje hapa duniani, ili sisi ambaye hatuna nguvu, hatukuweza, akaweze kutuinua tuende kiwango kile hatungeliweza kufika. Bwana Yesu apewe sifa. When we are weak, Mungu si kama mwanadamu. Na nataka kusema hivi, watu wengi huangalia wale watu wamekaa vizuri. Mtu anataka kujiunganisha mtu aliye na kitu, si ndio? Lakini yule mtu hana kitu, hana watu hao. Na in fact Biblia inasema kwamba hata ndugu asiye na mali haonekani kama ni wa maana kwa jamii yao. Na hii ndio shida tulio nayo kubwa, kwa sababu wale ambao ni wadhaifu hawana watu wa kuwashikilia. Na hiyo sio njia yake Mungu. Njia ya Mungu alikuja kwa wale ambao hawawezi ili kuwawezesha wakuwezeshwa. Praise the Lord. Nataka tuangalie mstari hiyo kwa Kiingereza inasema kwamba we who are strong in the faith ought to help them those who are weak. Inatubidi kuwasaidia walio wanyonge ama wadhaifu, tuwasaidie. Na tutakapochukua majukumu hayo, utaweza kubadilisha ndugu yako kutoka kiwango kimoja hadi kiwango. Bwana Yesu apewe sifa. Siku moja kwa jamii yetu, acha niongee hii ilikuwa ni ya kwetu nyumbani. Nilipomuoa mke wangu sikuwa na kakitu. Nilikuwa chini kabisa, maana kazi niliyokuwa naifanya mshahara wangu ulikuwa ni wa 900. Na ile 900 ndio tu sasa ndio ninatumainiwa tuweze kumsaidia kupatia zake na zangu. Na kwa jamii yetu kukawa kuna ndugu zangu ambao walikuwa na mali kuniliko, na wake zao wakashikana, walikuwa wanasema kila mwezi wanasaidiana kutoa 200 200. Sasa unaona sasa mtu wa 900 akienda kupatiana 200 200 na si yake ndio pesa ndio iko mahali pale. Anyway, wakati wa 900 ilikuwa pesa mingi. Si wakati huu, unajua hiyo ni miaka ya 70, eh? Kwa hivyo si jana. Usifikirie ni wakati umezaliwa juzi. Hiyo ni miaka ya 70. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni pesa ambaye si nyingi sana, maana nilikuwa nalipa nyumba yangu 600. So unaona ile imebakia ni pesa ngapi? Hivyo ni kama uko na 9,000 unalipa nyumba pesa ngapi? 6,000, alafu unabakia pesa ngapi? 3,000. So usiniona sasa ukipangia hiyo 3,000. Alafu uambie ukatoe 200 huko. Si una shida iko pale. Na wale wake wa ndugu zangu wakamtenga mke wangu. Wakamtenga wakiwa mke wangu na mwingine wakaambua, na mke mwingine wa ndugu yangu mdogo akaambua hapana, hawa wasijoin, watarudisha chama nyuma. Na kwa hivyo mke wangu tu akakubali, sababu hana pesa za kutoa. Na mimi najua hivyo ndivyo mama mnakuwa, yule mtu hana ya kutoa, huyu anaambia tu achana, huyo tu akae. Na mke wangu akaendelea hivyo. Nakumbuka nikiwaambia kwamba hata shida ilikuwa kwangu kwamba hata mke wangu alikuwa na nguo moja ndiye alikuwa anakuwa nayo ya maternity. Si nilisema hiyo wakati mwingine? Tuliona hiyo ndio mtoto wa kwanza alipozaa hiyo nguo ndio akiwa mzito, mnajua mnapandukaga, ndiye alikuwa anavaa. Sio ndio ilikuwa yake. Na akaitumia kwa watoto wangapi? Watatu. Hiyo ni unaona hiyo muda. Na niliishi nyumba ya bao kidogo mahali huko Huruma, kwa mahali kwa kona. Na sasa mke wangu alikuwa anasikia akiwa chini sana, maana wanaitanaga airu kwa Kikuyu. Airu means, sijui kwa Kiswahili, airu ni mashemeji. Sasa hii alikuwa chini sana. So alikuwa ananiuliza sasa nilitegwa na wengine kwa sababu sina pesa ya kutoa. Lakini hebu niwaambie, the problem ni kwamba ni kutokuelewa kwamba hamfai kutenga aliye hana kwa sababu mnayo. Mngefaa kushikana mumsaidie hata nanyi. At least wewe utoe ka 50 na wewe atoe ka 50, mshikilie mwenzenu.
Hiyo ndiyo njia nzuri ya kuweza kusaidiana. Na mke wangu akajikaza tu na akawa hatuna, na ni kweli hivyo, mwaka mmoja, miaka miwili, mitatu, wewe unafikia kwenda kwa miaka watoto wanne, hiyo ni miaka ngapi? Na hazai kama kuku kila mwaka, so mnafaa kuelewa. Obviously mnafaa kuelewa. Si kwamba ametega mayai amelalia inatoa yote mara moja. Sio ni miaka. Unajua sasa ukianza kuona sababu yako na watoto wanne, uchukue nafasi ya kuku akilalia wanakuja pamoja. Hapana, hiyo ni miaka ilisonga. And she was patient and she waited. She waited patiently, and a time came when God really blessed me. Baadaye Mungu akanibariki. Na hata baadaye gari. Sasa unataka kuona yule aliyekuwa chini ameinuka. Hebu nikuulize sasa. Kama mtu yule alikuwa chini yako akiinuka akupite, na wewe ulimdharau, utasikiaje? Uliyekuwa unadharau hata jirani yako, sababu mume wako ana gari, mnatoka hivi, ni kama unampigia goshi mkiingia kwa gari, wewe vile wewe mmeendelea kuliko wao. Alafu ghafla bini huu wabarikiwe wawapite. Nataka tuangalie hiyo picha. Waliokuwa chini mara moja tu pa Mungu akainua jambo akawa. Nyinyi hata hamna gari lakini wao wamepata. Sasa wakibaki hapo unafikia anashuka namna gani na ile kibeti? Si at least akuonyesha usikie kakitu. Nashukuru Mungu kwa ajili ya neno hili kwamba nyinyi mlio na nguvu mfanye nini? Mwashikilie walio wanyonge wadhaifu. Hiyo ndio kazi yetu. Na nimekuja kuelewa hii mkiangalia sana kwa nani amekuta muhindi maskini barabarani mahali? Ushaikuta muhindi? Mmoja tu. Wahindi unakutaka, ushaikuta wahindi wanasumbuka huko? Hapana. Unakuta wahindi wamefanya nini? Wanashirikiana. Wanaungana pamoja, wanashikana. Hiyo ndio wanafanya. Sasa jambo nataka kuzungumza ni jambo hili moja, kwamba wakati ndugu zetu walikuwa wakiwa juu, hawakuona value ya dada yao mwenzao. Walimuona mtu aliyeshindwa, mtu ambaye hajiwezi, mtu ambaye hana mahali anaenda. Lakini baada ya kuinuliwa, ikawa sasa mpira umebadilika, ikawa watembeage kwetu. Maadui zako, watu ambao wanakuona huna maana, utakapoinuliwa watakusalimia kwa heshima. Watakusalimia. Basi ukitaka kujiokoa na hiyo aibu, saidia ambaye hana, ili siku atakapoinuliwa atakukatia mkate. Haleluya! Na hautasikia aibu kubisha mlango wake, kwa sababu mlikuwa mnamkatia kakeki at least. Haleluya! So ni vizuri kuangalia hiyo. Nilipokuwa nikiangalia haya maandiko, nikaanza kuuliza sasa, okay, ina maana gani mtu aliye na nguvu kufanya nini? Si tumesoma maandiko. Unajua sasa mimi sitaki kuhubiri touch, sijui come, ha, hapana, nataka kuambia ile iko. Hii inaitwa reality of life. Reality of life. Rudia hiyo maneno. Tunatangaza ile mambo ambayo inafanyika saa hii, si ile ilifanyika wakati ule. Sasa haya, hii Biblia itusaidia kufunguka macho kuona.
Inasema, basi imetupasa sisi tulio na nguvu
Inatupasa sisi, sema mimi, kanisa nataka tufuate hii maandiko.
mimi
Inatupasa, inanipasa mimi
nilio na nguvu kuchukua udhaifu wao wasio na nguvu.
nilio na nguvu kuchukua udhaifu wao wasio na nguvu. Inanipasa mimi, inanipasa mimi. Nikiona dada yangu uchi wake si mzuri, nimletee skati nimuvalishe yangu. Nikimkuta hana mkate, najaribu kuchukua manna mbili na muongezea moja, maana ule uchi wake usionekane, asichekelewe. If at all she is a brother in Christ, or a sister in Christ, singependa watu wa ulimwengu waone uchi wa ndugu yangu. Hiyo ndio ombi la Paulo kwetu sisi tulio na nguvu. Usikubali kukaa na vingi wakati dada yako hana. Usikubali kubadilisha mavazi wakati dada yako amepasukiwa. Usikubali kukaa na viatu tano wakati dada yako ana kimoja kimepasuka. Ukiona hata yeye mwenyewe akitembea mpaka hata unaona kama amekuwa kama bata. Na unazo kwa nyumba na unamuongea, na Mungu amekupatia nafasi hiyo uwe msaada wa huyo aliye na unyonge. Hivyo ndivyo Mungu ametuleta pamoja. Hajatuleta pamoja kwa jambo lingine. Ametuleta walio nazo na wale hawana ili tusaidia. Hivyo ndivyo neno linasema. Nyinyi mlio na nguvu mkubali kufanya nini? Kusaidia walio wanyonge. Praise the Lord. Ukitaka kutambuliwa wokovu wako, si wakati umetengeneza nywele umekaa vizuri ama umevaa kasuti unatembea na ndugu yako unajua na mavazi mawili huwezi kumpatia. We need to be our brother's keeper. Hallelujah. Nimekuwa nikizunguka ile Isili, ninaangalia manyumba ambayo yamejengwa, alafu naangalia walia huko. Hawa watu wamekaa ni kama wote ndio wenye manyumba. Hata yule hana nyumba, ukimkuta huko anakaa ni kama mwenye nyumba. Na wanapokula wali, ninakuta sinia imewekwa hapo, wote wako pale. Unajua wanakula mikono, wanakula ina vijiko. Alafu anashika hii na wote wako hapo. Na wewe ukipita, hawa watu ni wakarimu sana. Sijui kama kujua hivyo. Anakuambia karibu. Lakini kuna wengine wetu hapo ufunga mlango, akisikia mlango umebishwa. Kuna mtu amekuja, funga funga mlango. Kwanza ondoa sahani, sijui kama unaona kwa sinema. Na timbako unaweka hapa kwa chini ya kiti. Alafu paka yeye anakuja huko chini bila kujua, paka anaendelea kujienjoy na ulikuwa umeficha. Hamjai kuona hiyo? Ukitaka Mungu aweze kukubariki, be a generous person. Be a generous person. Neno mstari wa pili.
Mstari wa pili nasema, kila mtu miongoni mwetu na ampendeze jirani yake,
Kila mtu miongoni mwetu na afanye nini?
ampendeze jirani yake, apate wema akajengwe.
Ampendeze jirani. Bwana apewe sifa. Kila mmoja wetu ampendeze jirani yake.
Jirani.
Sasa kile ambacho Mungu anataka, that's ndio nimesema kile changu ni God's responsibility. Ni majukumu yetu tufanye kama vile mapenzi ya Mungu yali. Usikubali hata jirani yako alale njaa. Kama kuna uwezekano, tafadhali jaribu kumpatia jirani yako at least apate kitu ya kula, ili kile unachohubiri kikaonekane kwa matendo, si kwa kusema praise the Lord, hallelujah. Hiyo haitoshi. Kwanza mtu akija kwako na ana njaa, alafu akueleze ana njaa, umwambie funga macho tuombe. Mimi nikwambia usifunge macho. Kwanza mpe kitu ya kukula ndio mfunge macho. Maana huwezi kuomba njaa maneno. Au ukiwekelea maombi haiwekagi chakula kwa tumbo. Hapana. Maombi inakaa inaweka moyo wa ma. So unajua sababu tunafaa kuwa wakarimu kwa wengine wetu. Hiyo ndio tabia ya Kristo. Hata wakati alipokuwa akiwakuta masikini aliwatendea mema. Praise the Lord. So ni vizuri tuanze kujiuliza, picha yetu inapoonekana kule nje inaonekana picha aina gani? Ni jirani wangapi wako wanaumia, wanateseka, wengine wamerarukiwa, wengine hawana, wana watoto wadogo hawana vyakula, lakini unajipatia excuse ya aina fulani. Ukitaka kujua kama umekombolewa, anza kujua kama umekombolewa kwa hiyo maeneo. Kuanzia leo wacha kukombolewa kwa roho tu, kukombolewa hata kwa matendo. Anza kuwajali wengine. Hivyo ndivyo Biblia. Ama mimi nimeandika hii maneno? Si unakuwa nayo kila siku? Ushai kuisoma hiyo? Ushai kuisoma? Ama wengine wamesikia leo? Wengine wamesikia hiyo maneno leo. Hiyo ndio mambo umesikia leo. Na hiyo ndio mwito wa Kristo kwetu ambaye tuliokombolewa.
Tufanyike msaada kwa ambayo walio wanyonge, tukawe msaada kwao, tukawasaidie. Mimi nashangaa sana, unaweza kuta mtu amejaza mavazi kwanza, wamama wamejaza nguo, wardrobe mpaka inafinyana. Ni hata zingine ashanaona havaagi, lakini zimekaa huko tu. Unakuta mama umejaza mpaka vitu zingine hata mwenyewe ukiuza huo mtu hizi hata hajui atavaa lini. Please, kuwa msaada kwa mwenzako. Praise the Lord. Ati Paulo amesema nini? Paulo ametuambia nini? Tusikize vile tumeambiwa. Tumeambiwa na Paulo kwa hiyo mstari wa pili, Romans 15 verse 2.
Sema kila mtu miongoni mwetu,
Kila mtu, si mmoja, kila mwambie wewe umekaa karibu naye hata wewe.
mtu hata wewe,
Kila hata kama ni kijana na hana, mwambie hata yeye. Hii neno la Mungu halinaongea ni jeno kwa sisi.
kila mtu miongoni mwetu na ampendeze jirani yake,
Ampendeze. Yeye in other words, usifanye watu ukasikia watu kwa plot kila saa na kugombana na watu na kusukuma watu. Ukikuta vitu kwa mfereji na sukuma sukuma masahani ya wenyewe. Ukikuta kwa kamba yako imewekelewa unatoa za wengine ukiweka chini. Kila mtu na ampendeze.
jirani.
Kile haungependa kutendewa usimtendee mwenzako. Kile ambacho haungefanya nini? Haungependa kutendewa usimtendee mwenzako. Hayo maneno Paul anatuzungumzia sisi. Kila mtu ampendeze jirani yake. Kila mtu ampendeze jirani yake. Hilo ndilo ombi la Mungu. Yeye Kristo alitoa maisha yake kwa ajili yetu. Ni kweli si kweli? Wakati nimekuta mkifundishwa, mmefundishwa kile ambacho Yesu alifanya. Yeye ambaye hakujua dhambi akakubali kufanywa dhambi, kuchukua nafasi yetu ili sisi tusiweze kuangamia. He gave his life for us, for our own behalf. On behalf of us. Si ndio? Yesu alitoa maisha yake kwa ajili yetu. Si aliyetenda dhambi na akakubali kusulubishwa kwa niaba. Sisi ndio tulifaa kusulubiwa kwa ajili ya dhambi zetu, lakini Yesu akapatiana maisha yake kwa niaba yetu. Akafanya wema kwa jirani. Wewe ni jirani ya Yesu, alikuja akatoa maisha yake kwa ajili yako. Haleluya. Hakuhesabu maisha yake kuwa bora, alikubali kutoa maisha yake ili mimi na wewe tupate kuokolewa. Biblia inasema hatujaokolewa kwa wema wetu, tumeokolewa kwa neema. So tunapoanza kuelewa hivyo, hatutafanya ndugu zetu na dada zetu kuwa maadui, tutawafanya kuwa marafiki wetu. Bwana Yesu apewe sifa. So it's very important. Endelea mstari wa mwingine.
Mstari wa 3 inasema, kwa maana Kristo naye hakujipendeza mwenyewe,
Maana Kristo hakufanya nini?
hakujipendeza mwenyewe.
Hakujipendeza yeye. Wangapi hapa ni Wakristo? Kama wewe ni Mkristo, unajua kunaweza kuwa mlikuwa umetembea ukiwa Muislamu. Unaweza kuwa ulikuwa Muislamu ukikuja hapa. Oh, kwa hivyo mmesikia Biblia imesema nini? Kristo hakufanya nini? Hakujipendeza yeye. Si urudie, hawa watu hawajasikia hiyo kitu, hawajasikia. Ni kama
Kwa maana Kristo naye hakujipendeza mwenyewe,
Kwa maana Kristo hata naye hakujipendeza yeye. Alifanya nini? Si umalize ndugu yangu.
bali kama ilivyoandikwa, malaumu yao waliokulaumu wewe yalinipata mimi.
Bwana Yesu apewe sifa. Yeye hakujipendeza mwenyewe, lakini kwa ajili ya malawama, malaumu, akachukua yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe. Wewe ndio ulifaa kulaumiwa. Akakubali kulaumiwa kwa niaba yako. He stand on your behalf. He stand on your place. Sisi ndio tulifaa kufa, sisi ndio tulifaa kuondolewa, lakini Yesu akasimama. Hallelujah. Praise the Lord. So ni vizuri tuanze kujiuliza, mimi nikihesabiwa ni watu wangapi nimesimama na wao, nimekuwa msaada kwao. At least leo hivi nikiulizwa ni watu wangapi hata mahali nimesimama nikathibitisha upendo wangu kwa wao. Si kwa sababu nilifaa, lakini sikutaka aibu yao ionekane, nimesimama kwa niaba yao.
Juzi nimeona katika, ilikuwa kwa news, kijana mmoja wa Rongai, Stout, alikuwa makanga, kukawa na mama mmoja akagonjeka kwa ghafla tu, na huyu Stout akaambiwa na yule mama, naomba unifungulie dirisha, nasikia kama nitazimia. Na yule jamaa mara moja tu, na ni makanga, akaacha na shughuli zingine, akaanza kushughulikia yule mama, akifungua milango. Na akazidi kumuuliza, unasikiaje? Unasikiaje? Sasa si kazi yake hiyo, hata hawajuani, lakini ameweka nafsi yake kando, na hata sasa amesahau yeye ni conductor wa gari. Na mara tu akashuka kwa gari, akasimama, akagonga gari vile anagonga kwa bafu. Simama. Huyu jamaa dereva anafikia ni mtu anashuka, akamwambia hapana, pindua gari, rudi kwa ile hospitali pale. Haraka haraka pale. Na mara moja tu ni makanga wale mnasemaga hawana heshima, wako watu wana moyo wa watu. Na gari ikapinduliwa mara moja tena, ikapelekwa mpaka hospitali. Alafu akamwambia yule sauti mwenzake, fanya hivi, wewe enda na gari, wacha mimi nishughulikie huyu mama. Nataka uone si hamjui, akaanza kushughulikia yule mama. Sasa alipomchukua wakati wa pale, sasa hajui watu wao, lakini anamuuliza yule mama, unasemaje? Mama karibu kuzimia. Kaambia mama, niaminie tu simu yako, nipigie watu wenyu simu ama nijaribu kuangalia. Hapo wanaitisha pesa kidogo, unajua hospitali ya siku hizi nao ni nyingine. Deposit kidogo ndio tuanze. Makanga akaona hana kitu, akauliza mama, una kitu kwa simu? Akasema ndio, niaminie simu yako, nipatie password yako nitoe tulipe peke pesa. Na yule jamaa akaaminiwa, akafungua na akalipa. Na yule jamaa alikaa na yeye kutoka asubuhi saa 5 ya mchana mpaka saa 6 usiku. Nataka muone roho ya ubinadamu. Huo ndio moyo wa Kristo aliyetoa maisha yake kwa ajili yetu. Hakudhamini maisha yake, Kristo alitoa maisha yake kwa ajili yetu. Mateso yetu, shida zetu, yeye ndiye alichukua. Nikaangalia huyu makanga na nikaheshimu huyo jamaa. Nilipokuwa nikimuona akihojiwa na watu wa TV juzi, watu wameandika comments nyingi sana. Na alipotoa historia yake vile hakuweza kufaulu kusoma vizuri, alipita mtihani lakini hakupata kwenda juu sana, alifika hapo. Hebu nikwambie, that was njia moja ya kubadilisha maisha yake katika TV. Watu wakaanza kusema kuanzia sasa tuta support maisha yako, enda chagua ile shule unataka kufanya. Akasema nilikuwa nataka kufanya law. Akaamua kama ni law, watu wakaanza kuandika wakimtumia pesa. Wema unalipaga. Wema huli. Kwa hivyo mchukue jirani yako bora kukuliko wewe. Jaribu kusaidia huyo mtu mlio naye. Huyo makanga saa hizi, ile level aliyokuwa sio ile yuko sasa. Maana ya kutenda wema kwa yule mtu aliye mdhaifu akamwona ni wa maana kumuli. Haleluya. So ninaposoma maandiko kama nataka kusema nini? Sisi tuwe pia watu wa kutenda wema kwa wengine. Soma mstari wa mwingine.
Biblia inasema
Yeah.
kwa maana Kristo naye hakujipendeza mwenyewe, bali kama ilivyoandikwa, malaumu hawa waliokulaumu wewe yalinipata mimi. Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi,
Haleluya. Yaliyoandikwa, ngoja usikimbie hapo. Kwa maana yote yaliyoandikwa yaliandikwa kwa sababu gani?
ili kutufundisha sisi.
Itufundishe. Haya maandiko ninayosoma leo haikuandikwa kwa sababu ya jambo lingine, iliandikwa itusaidie. Haleluya. Ataya nini? Maandiko yaliyoandikwa hayakuandikwa kwa sababu nyingine, bali ifanye nini? Itufundishe kuwa kama vile inavyosema. Bwana Yesu apewe sifa. Kama maandiko imeandikwa kwa ajili yetu, nasi basi tujifanye kuwa hayo maandiko. Let us be that scripture. Maandiko haya yasionekane kwa vitabu, yaonekane kwa matendo yetu, yaonekane kwa mienendo yetu. Huo uzuri umeandikwa kwa Biblia, uhame kwa Biblia, uingie ndani ya roho zetu. Huo utu wema utoke kwa maandiko, uingie ndani ya mioyo yetu. Huko kupendana kutoka ndani ya maandiko, tu apply ndani yetu. Tufanyike Biblia inayotembea. Be a walking Bible. Be a walking scripture.
Unakaa maandiko, ukitembea ni maandiko, yani ukizungumza ni maandiko, kwa sababu kile kimeandikwa haujakiweka kwa maandiko, umekichukua ukakifanya kuwa sehemu ya maisha yako. Praise the Lord. Hallelujah, my brother.
Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini.
Bwana Yesu apewe sifa. Katika nini?
Katika ili kwa saburi na faraja
Ili kwa saburi na tufanye nini?
tupate kuwa na tumaini.
Tupate kuwa na tumaini. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua tunapofanya wengine vizuri, tuna matumaini ya kesho. The Bible says, cast your bread in many waters, and after many days you shall find it. Weka mkate wako kwa maji na baada ya siku nyingi utakuja kupata. Wapendwa, Bwana apewe sifa. Ni vizuri kuelewa kwamba neema tuliyopatiwa si kwa sababu ya wema wetu. Tuko hapa kwa ajili ya neema. Tumeokolewa kwa si matendo mazuri tulifanya. Na ndio kwa sababu maandiko yanasema kwamba tuwajali walio wanyonge, maana hata sisi tumeokolewa kwa neema, si kwa matendo tulio nao, si kwa mambo mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo kama Yesu hakujipenda mwenyewe, hakujipenda, maandiko yanasema kwamba hakufanya nini? Hakujipenda. Alifanyika shida kwa ajili yetu. Alipata mateso kwa ajili yetu. Once tumeanza kusoma jambo hilo, tunafaa pia kuanza kuwajali wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ya muda na wakati, nataka tuangalie tu kitabu cha Luka 6:46. The book of Luke chapter 6 verse 46. Kitabu cha Luka 6:46. Some hiyo.
Luka 6 mstari wa 46 inasema, na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamyatendi mnisemayo?
Bwana asifiwe. Naye Yesu anauliza, kwa nini nyinyi mniite Bwana wenu lakini hamtimizi yale ninayofanya nini? Ninayosema. Mungu anataka tutimize kile anacho tueleza. If we don't do what exactly kile Mungu anachotueleza, basi sisi sio wanafunzi wake tena. Sisi sasa sisi wa kundi lake. Maana amesema tuwajali wengine. Kama basi hatuwajali na tunamuita Bwana na ametueleza tutende, basi je, tumequalify kuwa wake? No. Yule ambaye amequalify kuwa wa Yesu ni yule ambaye anatii maandiko na kuyafuata na kutenda kama vile maandiko inavyomweleza. Tumeelezwaje na maandiko leo? Tuwe nini? Yaani mmerudi nyumbani sasa tu nimeongea nini? Mmeenda nyumbani? Kwani saa lunch imefika? Rudini hapa. Maandiko imetuambiaje tulipotangulia? Unajua mimi sipendagi watu wapoteze. Tuwabebe wale walio Sasa ni nani? Ni neno la Mungu linatuambia tuwabebe nini? Wale walio nini? Basi tunapoelezwa na maandiko, na maandiko tumesoma hapa ikatuambia kwamba yale mambo yameandikwa, tuliandikwa ili tujifundishe ndani yake, tujifundishe nayo. Hiyo ndio sababu haya maandiko yalifanya nini? Hayakuandikwa yakae hapo. Hapana, yaliandikwa ili tujifundishe kupitia hayo. Alafu ukaambiwa hata Yesu mwenyewe hakufanya nini? Rudi hapo. Hawa watu hatuko pamoja na waamke hawa watu. Usirudi kwa Luka, kwanza rudi hapo kwa mstari wa 3. Nataka turudi. Unajua mimi nikifupi hata tuangalie mahali mbele.
Inasema, nitasoma, for even Christ pleased not himself, but it is as written.
Yeah. Kwa maana Kristo hakufanya nini?
Kwa maana Kristo naye hakujipendeza.
Hakujipendeza ama yeye hakujiinua. In other words, hakutaka kuonekana kuwa mashuhuri ama kuonekana ni bora. Yeye alitaka kunyenyekea ili aweze tupate nafasi. Praise the Lord. So na hapa Paulo pia ametueleza mambo. So tunapoangalia maandiko haya tukiyachukua tuyafanyishe kazi ndani yetu, wapendwa, maisha yetu yatabadilika. Nayo Kristo ataonekana ndani yetu. Na ndio maana Yesu anauliza, kwa nini mnaniita Bwana Bwana lakini hamutimizi neno langu? Why calling me Lord Lord? Na hamfanyi kile mimi nachosema. Yesu akisema maneno haya basi tunafanya kuyafanyisha kazi ili wokovu wetu usiwe tu wokovu wa maneno bali uwe wokovu wa matendo. Mwambie mwenzako wokovu wa matendo. Wokovu wa matendo. Wokovu wa matendo. Si wokovu wa maneno. Yaani kama unampenda mtu uwe wokovu una matendo. Mtu mmoja nilimuuliza maneno haya, what is love? Akaniambia love is feeling. Love ni emotions zingine zinakujaga. Love. Kijiti nasikia kina upendo, nasikia love na kupenda. Vile ni love, love. Sasa nikamwambia ma feeling hizi ambazo unasikia mara love ni feeling. Yaani nasikia love, tunamwangalia mtu hivi nasikia love. Yeah. Yeah. Love, yani kijitu tu nasikia kitu huko ndani ya roho. Love. Guy, yani love. Kiondo inakuja ndani ya roho. Sasa hebu nisikize. Nataka tuangalie maneno haya vizuri sana kwa kina. Kama love ni feeling. Kama love ni feeling. Una feel namna gani wakati unasafisha kale katoto kako uko na love? Feelings zinakuja ngapi wakati unasafisha mtoto wako ukimnunulia nguo? Ma feelings zinakuja. Unasikia ma feelings? Ni swali nauliza, kama love ni ma feeling. Wakati unasafisha mtoto wako hivi ni ma feelings, ni ma love, si unampenda sana? Ama ukimwona anatembea kwa barabara unasikia ma feeling, unampenda, ni ma feelings. No. Love is not feeling. Love is caring. Love is caring. Kama love ni feeling, wengine wetu hatuna ma feeling. Ziliishaga. Zetu hata unajua mimi miaka niko na hata ma feelings. Sijui zangu ziliishaga mwaka gani. Kwa hivyo mimi hata singekuwa na mtu kwa sababu hii feelings ziliisha. Si ni ma feeling tu. Kwa hivyo hii miaka majenzi ndio wako na ma feeling. Kwa hivyo sisi hatuna. So means love is not feeling. Love is caring. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. For so God loved the world that he gave his only son, that whosoever believeth in him should not perish, but have what? Everlasting life. Hapa kuna feeling. Hapa tumeona love hiyo. Hapa Yesu maandiko yanasema hivyo. Maandiko yamesema kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda nini? Ulimwengu hata akafanya nini? Akamtoa mwanae wa pekee. Ili kila amwamini asifanye nini? Asipotee, bali apate nini? Unatoa mali yako si kwa sababu ya feeling. Unamjali mwingine si kwa sababu ya feeling, lakini sababu unampenda. Na kama feeling ingekuwa ndio upendo, watu wakaunange wangekuwa wana upendo mwingi kutuliko. Makahaba wakaunange wana mafeeling ya watu wote huko, wanashidaga huko na nguo zimefika huko, wakiweka watu mafeeling. I'm speaking the truth. Kama feeling ni hiyo, makahaba wakaunange wana upendo kutuliko. Si mnasema ni feeling? Si watu wanarudishia watu mafeeling? Si ndio wanatembea uchi ndio mafeeling zianguke? Kwa hivyo love is not feeling. Love is caring. Tell your neighbor love is caring. Ni kujali. Ndio maandiko Paulo anasema kwamba wachukulieni walio wanyonge ndugu zenu nao pia mwainu, maana mnawapenda katika shida zao mwainu.
Mwainue. Ambao wameanguka mwainue, ambao wamezimia pia mwainue. Ile nyumba haiendelei vizuri, muisaidie. Hiyo jirani wako ambaye anaenda uchi, msaidie. Matendo yako yanaonyeshana Mungu aliye ndani yako. That is what we call the true love. Upendo wa kweli ni kujali mwenzako. Si tumesema mambo ya sauti. Alichukua jukumu yote ya yule mama akampeleka hospitali na akatoka huko usiku wa manane. Na hakungojea kulipwa. Alifanya out of love. Alikuwa na feelings. Oh, ilikuwa nini? Kuanzia leo wale wanakuambia I love you, mwambie thank you. You love me. Thank you. Kama kulove alikuambiwa I love you. Hiyo ni uongo wa shetani. Watu ambao wanataka kutumia maisha yako vibaya. Love is caring. Love is kujali mwenzako. Na ndio maana Biblia inasema kwamba Yesu hakufanya nini? Tumeambiwa sasa Yesu hakufanya nini? Yeye hakujipendeza mwenyewe. Alichukua majukumu yetu na shida zetu akafanyika dhambi kwa niaba yetu, ili tusiweze kuangamia bali tupate uzima. Wewe na wewe kuanzia leo jifundishe kuwa kama Yesu. Usijipendekeze wewe mwenyewe, kubali mwenzako pia akae kama wewe. Praise the Lord. Wakati unakutana na mtu na uwezo wa kumfanyia vizuri, please usipoteze hiyo opportunity. Usipoteze hiyo opportunity, mfanyie vizuri. Shukuru Mungu una uwezo wewe. Kuna mwingine ambaye hana uwezo, anatarajia mwingine aliye na uwezo amsaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana Biblia imetuuliza, kwa nini mniite Bwana Bwana na mimi nikiwaambia kila mnafaa kufanya hamtendi? Yesu ndiye anatuuliza, kwa nini mniite Bwana Bwana wenyu lakini nyinyi hamwasaidii wengine vile mimi niliwasaidia? Unakumbuka jamaa moja kwa maandiko alisamehewa nini yake, deni yake. Na aliposamehewa akaambiwa enda, hauna na deni yako imelipwa. Alafu akiwa njiani, kuja pale mchungaji, nataka ukae ni kama tunakutana ukitoka pande ile. Nataka nionyeshe vile jamaa. Huyu jamaa ametoka huku amesamehewa deni yake. Alafu na yeye akiwa njiani akakuta mtu akiwa na deni yake. Akamwambia, wewe bwana, hujanipa deni yangu. Hujanilipa, utanilipa. Sasa hakuna, utanilipa. Sasa huyu jamaa aliingilia huyu jamaa mpaka kiasi ya kwamba amemuumiza. Lakini yeye anasahau amesamehewa deni. Lakini hawezi samehewa wengine. Hiyo ni tabia watu wasiyemjua Mungu. Mungu anasema kwamba kama basi, nataka msikie hii, kama tumesamehewa dhambi, kama tumesamehewa nini? Kama tumesamehewa dhambi zetu, hata nasi tunafaa kuwasamehe waliotukosea. Waliotukosea. Bwana Yesu apewe sifa. Tunafaa kuelewa ni kwa neema. Praise the Lord. Tumesamehewa dhambi hata nasi, kwa hivyo tuwasamehe waliotukosea. Na msikie kile Biblia inasema. Maandiko yanasema hivi, kwa ile ombi tunaomba kila siku, Baba yetu uliye mbinguni. Simseme kwani mnaogopa? Hata watoto wa Sunday school sio tunaambia hii. Tuseme hiyo ombi pamoja kwa sauti. Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Nyinyi mnafaa kulishwa Sunday school. Mnafaa kulishwa Sunday school nyinyi. Sikieni sasa nikisema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje hapa duniani kama uko hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, na utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe wanaotukosea. Nani amesema hiyo mambo? Ni Yesu alisema maneno hayo. Mnapoomba msemaga maneno haya: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje hapa duniani kama ulivyo huko mbinguni. Tusamehe makosa yetu kama tunavyowakosea wanaotusamehe. Si ndio? Maneno hayo Yesu alisema tujifundishe na kuwasamehe waliotukosea. Atusamehe kama vile tunavyowasamehe waliotukosea. Meaning kama hautasamehe mtu aliyekukosea, Hata na wewe ukienda hata ufanye fasting ya 40 days hautasamehewa. Hata ufanye fasting, wacha ile ya kukunywa tu maji, hata dry fasting ya 7 days. Uombe siku 7 kama umefunga. Na kuna jamaa mmekosana hujamsamehe, hata wewe hiyo ni kazi ya bure. Heri ende ukule na ukujwe, maana maombi yako hakuna mahali inaendaga. Mpaka kwanza utimize kusamehea. Si tunaelewa hiyo sasa? Na usikia Yesu alikuwa serious. Sikia hii. Yesu alikuwa serious. Alisema maneno haya. Sikulikuwa wakati wa nimetoa sadaka hapa. Akasema na kama mnatoa sadaka, ukumbuke kuna mtu mmekosana. Ufanya nini? Ukumbuke kabla ya kutoa. Ukumbuke kuna mtu mmekosea. Mmekosana. Usitoe sadaka kwanza, iweke hapo kando, ukimbie. Si ukae chini ukimbie. Utafute wa jamaa kwanza msamehea, ndio uje utoe sadaka. Meaning hana haja na sadaka yako, ana haja na mapatano yenu. Si unaona? Anataka tuwajali wale wengi, tuwajali wale wengine. Kama kuna jirani yako mmekosana, Aidha ni wa mlima ama ni wa wale baharini, msikizane kwanza, ndio maombi yenu ifike wapi? Mbinguni. Na hata kwambia hata ndugu yako mmekosana ama dada yako mmekosana, kama mmekosana, na hata kama ulikuja kanisani leo lakini bado umebeba dada yako kwa roho ama ndugu yako, ile maombi yote umefanya leo ni ya kazi ya bure. Kwenda umtafute kwanza, msameheane, ndio na wewe pia usamehe. Yule jamaa nimeonyeshana hapa alishikana, sikia. Wakati huyu jamaa alishika mwenzake akamwambia sitakusamehe, report ilipelekwa kwa mfalme. Akaambia yule mtu umesamehea saa hii, yule mtu umesamehea dhambi za deni yake saa hii, amepatana na mwingine ako na deni yake na hakumsamehe. Mfalme akasema edeni mniletee huyo jamaa. Yule jamaa tena akashikwa, akaulizwa kwa mfalme, akaambiwa oh, yani mimi ninakusamehe na wewe huwezi kusameheana, wekeni yeye ndani. Hata wewe utawekwa ndani kwa kiroho kama huwezi kusamehe mwenzako. Hivyo ndivyo hakumsamehe. Hata mimi kwa nimemsamehe, nime withdraw. Akusamehe na wewe samehe, Mungu ana withdraw hiyo, sababu hata wewe anataka usamehe. And that's why we need to be our brothers keeper. Kwa tunataka wokovu aina gani? Wokovu si kuja na iwe iwe changwe na iwe, afu naenda nyumbani. Na unabeba ndugu yako na unamchukia ndugu yako na dada yako. Wengine wenye hamtaki kuonana, wengine mlikosana miaka 3 ama 5, ukimwona mwenzako, ukimwona unapandisha sura hivi, unajifanya kama hujamuona na ulikuwa kanisani. Hiyo ni kanisa gani? Picha ya kwanza ya kusamehewa dhambi ni kumsamehe kwanza mwenza. Bwana Yesu apewe sifa. Na tuhubiriaje leo Bishop? Hiyo ndio mahubiri yangu ya leo. Na siongezei kitu, nasema hivyo. Tunafaa kuwasamehe waliotukosea, hata nasi tunafaa kuwasamehe. Praise the Lord. Nataka tuangalie ili tumalizie sasa. Tusiende sana ndio tumalize. Praise the Lord. Tuingie kwenye kitabu hicho cha Romans 15. Ulikuwa umefika verse what?
4.
Ulikuwa umefika verse 4. Teremka hapo chini.
Mstari wa 5 inasema, Warumi 15 mstari wa 5, na Mungu mwenyewe saburi na faraja awajalie kunia na mamoja ninyi kwa ninyi kwa mfano wa Kristo Yesu.
Kuja mamoja. Ati na nyinyi mfanye kufanya nini?
Awajalie kunia
Awajalie kuya
mamoja.
mamoja. Kizungu kinasemaje hiyo? Najua hapo inachanganya watu.
Now the God of patience and consolation,
And now God of what?
grant you to be like-minded,
To be like-minded.
one towards one another, according to Christ Jesus.
One to one. Bwana apewe sifa. Tuwazane miongoni mwetu mmoja kwa ule mwingine. Yani tuwazane mawazo mazuri, tufikiriane, tushirikiane mmoja kwa yule mwingine, tuwe mamoja. Yani usimuone mwenzako Akiwa chini uone sawa, hapana. Yeye pamoja, msaidie kufika level yako ili mkae pamoja nawe pia awe na amani kama vile ulivyo, ili Kristo aonekane kwa matendo, si kwa maneno. Kristo aonekane kwa matendo yetu. Wakati unajali mambo ya mwenzako na kumtenda mema, Kristo anaonekana kwa maisha yako. Wakati unajali wengine, wakati unawasamehe, wakati hawasengenyi, unafaa kuwatengeneza. Be your brothers keeper. Praise the Lord. Endelea hapo chini ndugu yangu.
Mstari wa 6 unasema, ili kwa moyo mmoja na kwa kinywa kimoja, mmoja na kinywa kimoja,
Ili kwa moyo, mwambie mwenzako, ili kwa moyo mmoja na kinywa
mpate kumtukuza Mungu, kumtukuza Mungu
mpate kufanya nini? Kwa kinywa kimoja na moyo tufanye kufanya nini?
mmoja, kumtukuza Mungu.
Kumtukuza Mungu. When our hearts are united, tell your neighbor, when we are united. Because the Bible says where there is unity, God commands blessing. Where there is unity, God does what? Commands. Pahali kuna umoja, Mungu anaamurisha nini? Baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wetu tumeishi kuwa masikini maana hatuna umoja, si kwa sababu hatufai kutajirika, lakini tumejaza chuki kwa mioyo yetu. The Bible says very clear, where there is unity, God will command blessing. That means we don't have blessings because we don't have what? We don't have unity. But when we are united, wakati tumeshikana ndugu yangu, tukishirikiana, hata ile kitu ilikuwa na uzito inakuwa rahisi. Ukitishwa milioni 1 na mko watu 100, kila mmoja anafaa kutoa pesa ngapi? 100,000. Kwa hivyo hautaitishwa milioni. Kwa hivyo mkishikana, msaidiane kwa moyo, unasema ni milioni 1. Praise the Lord. Ndio sababu maandiko yanasema tufanye nini? Tuye pamoja. Just read hiyo ya chini. Nataka tuangalie, nataka kuongea leo kuhusu kile Mungu anataka tuwe.
Inasema, ili kwa moyo mmoja na kinywa kimoja mpate kumtukuza Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Bwana wetu Yesu.
Kwa hiyo mkaribishane ninyi kwa ninyi, kama naye
Kwa hivyo ngoja, kwa hivyo mkaribishane.
ninyi kwa ninyi.
Haya, angalia wewe mwingine, mwambie kuanzia sasa tuanze kukaribishana. Kuanzia sasa tuanze hiyo ndio inathibitisha ushirika. Ushirika ni kufanya nini? Ni kukaribishana. Wewe acha kukula ugali peke yako kila saa tu kwako, hutaki kuona watu, majirani hutaki wewe itisha mtu amlakula pamoja. Ili umoja uweze kuonekana. Nataka uangalie watu sana, wale watu wanapendana sana, si wanakula pamoja, si wanatembea pamoja. Lakini wale ambao hawatembei pamoja kuna shida hapo katika. Na ndio maandiko yanasema kwa imetuambiaje tufanye nini? Tukali. Endelea ndugu yangu. Haya mambo ni yenu. Mimi nimekuja kuambia tu kile kimeandikwa.
Kwa hiyo mkaribishane ninyi kwa ninyi, kama naye Kristo alivyotukaribisha, ili Mungu atukuzwe.
Ndio. Haleluya. Kama vile Kristo alifanya nini? Alivyotukaribisha. Hata sisi hatukujua hii mambo. Tulikaribishwa na Kristo. Alitukaribisha ili tusije tukaagamia. Akasema karibuni kwangu. Sasa tunajiita Wakristo ama tunaitwa Wakristo maana tuliletwa na Kristo, hatukuwa wao. Lakini akatukaribisha kwa hata na wewe wakaribisha. Haleluya. Huo ndio mwito wa Injili, kukaribishana, kuungana mkono, kushirikiana, kubebeana mizigo, ino kuwajali wengine, kuwazana mazuri, kuiana mema. Hao Bwana apewe sifa. Nili neno ni neno la wakati, litusaidie kama kanisa. Hebu niwaambie, if this church unites properly, vizuri, ile wacha hii ya kuja Sunday, ile ya kushirikiana hivi, mwenzetu akiwa na deni ya 5,000 peke yake na anafanyiwa ka kitu, na tuko watu 30 ama 40, kila mmoja anafaa kutoa gapi gapi tumlipie deni? Walimu simuko hapa, sifanyie hesabu.
5,000. Ndiye anataka kufukuzwa kwa nyumba. Na si kwa sababu hakutaka kulipa, ni vile mambo imemwendea mraba. Na si tuko watu wangapi? Watu 50. Na anaitishwa elfu ngapi? 5. Tukiwa watu 50 tutatoa ngapi ngapi? Kila mtu 100. Na 5,000 afanya nini? Na mwenzetu hawezi fukuzwa nyumba. Tuko 50, kila mtu 100. Can you just imagine? Kwa hivyo ushirika unaweza kuondoa aibu katikati yetu. When we are united. Hatuwezi kuona mwenzetu akienda uchi, tunaungana, tunamvaza mavazi, anaonekana Sunday hii ndio anatembea vizuri. Watu wakimwona, ai, na siku hizi umeinuka, hawajui ni sababu ya ushirika. Praise the Lord. That is what we call unity that brings blessings in our midst. Kanisa bila ushirikiano hatuwezi kwenda mbali. Niliwaambia hata kununua uwanja huu si nguvu, ni kuchukua mzigo, kusema nitachukua sehemu yangu. Endelea ndugu yangu, Kashusha. Haleluya. Inasemaje?
Mstari wa 8, kwa maana anasema ya kwamba Kristo amefanyika mhudumu wa agano la kutahiriwa kwa ajili ya kweli ya Mungu, kusudi athibitishe ahadi walizopewa baba zetu.
Kwa maana sema ndio.
Tena ili mataifa wamtukuze Mungu kwa ajili ya rehema zake kama ilivyoandikwa. Kwa hiyo nitakushukuru kati ya mataifa, nami nitaliimba jina lako. Na tena anena, furahini mataifa pamoja na watu wake.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo furahini mataifa
Furahini mataifa pamoja na watu wake.
pamoja na watu wake. In other words, he's still welcoming even the nations. He is welcoming the nation. Kuwa na ule umoja. Ili kuondoa utofauti katikati yetu. Tuwe kitu kimoja. When we are united, kuna mambo jameni tunaweza kushinda vita. Where there is unity, there is what? There is blessings. Na sio sababu nimesema asubuhi ya leo, responsibility to God's will. Responsibility to God's will. Yale majukumu Mungu anataka tuyafanye ili aonekane katika maisha yetu, lazima tuwe watenda mema kwa ndugu zetu na wale ambao wako chini. Tusaidiane ili wokovu wetu uonekane. Maana hata kama nitahubiri kwa ndimi, niongee kwa ndimi mzuri, nifanye miujiza, lakini sipendi ndugu yangu, nafanya kazi abu? Si ni mwimbaji wa wimbo aliimba wimbo? Ama pia iko kwa maandiko, si ndio? Hebu wimbo inasemaje wimbo? Hamkumbuki? Na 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 na. Hiyo ni kitubu, na kama sina upendo, hiyo ni upendo, upendo. Kwa hivyo mnajua kukataa, mnakataa kuimba. Simuimbe huo wimbo. Tunaongea kuhusu upendo. Ati upendo hauna nini? Hauna chuki, upendo hauna wivu, upendo hauna wivu, upendo haujivuni. So when we have love towards another, hakuna mwingine atainuka kumwona mwenzake kama hana ma. In fact, mhesabu mwenzako bora kukuliko. Halo? Mhesabu mwenzako bora kukuliko. Maana wewe peke yako ukianguka huwezi kujiinua na umeumia. Unahitaji mkono wa pili. Praise the Lord. Haya, ningependa tu kwa haraka sababu ya kumalizia, tusikae sana. Eda mstari wa 18.
Mstari wa 18 unasema, maana sitadhubutu kutaja neno asilolitenda Kristo kwa kazi yangu.
Maana sitakubali nini?
Sitadhubutu kutaja neno asilolitenda Kristo kwa kazi yangu.
Sitakubali kutaja neno la Kristo kazi asiyofanya nini? Asiitenda
Kristo kwa kazi yangu, mataifa wapate kutii kwa neno au kwa tendo.
kwa kazi yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua matendo yetu yatafanya Kristo afanye nini?
Aonekane. Matendo yetu ndio inahubiri, matendo, si kuongea. In fact hata watu wengine hapa tukitoa ushuhuda kwa kanisa, area yao hawezi ongea. Kuna watu wanatoa ushuhuda kwa kanisa na wanakuja kuimba hapa. Waacha afike karibu na ploti yao. Hawezi ongea maana watu wanamjua. Siku moja nilikuwa kanisa la pale Good Hope. Nikawa na wachezaji wazuri sana wa vyombo. Mmoja alikuwa anacheza gitaa, mwingine alikuwa anapiga drums. Alafu siku moja nikatangaza tunaenda open air pale Huruma. No, hapa sio Huruma, hapa Kariobangi South Light. Wakati tulienda tulisema tunaenda Light Industry, hapo ndio tunaenda kufanya open air. Wachezaji wangu wa vyombo wote sikuwaona. Wote. Wachezaji wa vyombo sikuwaona. Maana tumeweka jukwaa ni pale juu na sio wanataka kuchezea pale ta, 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 ta. Tuseme hiyo ndio area yao. Na mimi sikuwa najua wamemesi. Area wameichafua. Sasa chunga tusikuje area yenu. Hivi karibuni tunakuja area yenu kuleta open air. Na tutakuita utoe ushuhuda. Sasa ujue utatoa ushuhuda namna gani kama ulichafua maeneo. Ndio kwa sababu nafaa uwe careful kwa jirani wa kile unasemaga hapa kanisani ufanye mpaka wapi? Si maandiko imetuambia tuwe tufanyike tuwafanye wema majirani wetu nini? Tuliambiwa tufanye nini kwa majirani wetu? Tuwatende wema majirani? Tuwe watu wazuri, tuwajali majirani wetu. Sasa ile aibu ni kwamba tuje kwa eneo yenu. Na mlikuwa mnakosana na mama ati yenu. Mliwatana huko mpaka unamtusi mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Amen. Let us be our brother's keeper. Hallelujah. Let us be our brother's keeper. From today tumeanza kuelewa. We are our brother's keeper. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tuchukue nafasi hii tukiwind up sasa kwenye sehemu hii. Praise the Lord. Tusimame kwa miguu yetu. Tusimame kwa miguu yetu. Tumejifunza kuhusu nini leo? Kuwabeba walio wadhaifu na kuwajali wale wengine. Jina la Bwana lipewe sifa. Wacheni tufunge kwa neno la maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru adhuhuri ya leo kwa neno lako kwamba tuwajali walio wadhaifu na kuwachukulia. Tunakushukuru Mfalme wa amani kwa sababu tumeelewa kwamba hatutajivuna wala kujiona wa maana kuwaliko ndugu zetu, bali tutafanyika kuwa msaada kwa wale ambao wanaougua, wale Bwana hawana matumaini, tukawape matumaini. Ulituita Mfalme wa amani ili tuwe barua njema ya kusomwa na ulimwengu, ili wale wanaotutazamia Bwana wakavutiwe na injili ya matendo yetu. Asante Mfalme wa amani, pokea sifa na utukufu Mfalme. Tunapotoka kwenye ukumbi huu, hebu neno hili likae ndani yetu, likafanye tuwe msaada hata mahali tunapoishi. Na ni kwa ajili yako Kristo tuomba na hata kushukuru. Bwana awabariki, Bwana awatende mema.